Babu Rock City hiyo babu, yoni hapo.
Rock City hiyo mwanangu imeteketea na moto hapo.
Rock City hiyo yoni.
Kwa jina naitwa John Filibert, mkazi wa Sengerema, ni dereva bodaboda kituo cha CRDB. Yani kwa huu moto ulipotokea, tulipokuwa tunafika sisi kwenye makazi yetu ya kazi, kufika asubuhi hapa tumekuta tukaona moto unawaka sehemu ya night club.
Saa ngapi?
Sasa tukawa tunahangaika hangaika ili tupishe hodi watu uzime ule moto, kwa sababu ule moto ulikuwa kidogo, umeona. Sasa ilipofikia sehemu tukawa tunapiga geti, watu wamelala ndani, wamefunga na geti kabisa, yani wamefunga na kufuli. Sasa tukawaza sasa tunafanya nini, tunawasaidiaje hao watu? Moto ukawa unazidi kupanda, tukaingia jikoni. Jikoni kulikuwa kuna mtungi wa gesi. Mtungi wa gesi huo umeshashika moto. Tukakosa namna ya kusema kwamba labda tuwasaidie hapo hata kidogo. Ikabidi tuanze kupiga kelele tu sasa kuita usalama ili watu waendelee kusaidiwa. Gari ya zimamoto yenyewe ndio iliyofanya kazi mpaka hapo sasa hivi. Maana sasa hivi kungekuwa kuna vitu vimeteketea vingi sana. Kwa gari ya zimamoto imesaidia, yani imefanya kazi kabisa, kazi yake imefanya. Ninachoshauri yani hata kama mnapokuwa mko ndani mwake mna tahadhari hata huko nje. Maana tumepiga geti watu sita, tunasukuma geti lakini watu hawasikii. Kumbe watu wamelala wako ndani. Wanakuja kutoka wanashangaa. Kwa hiyo ina maana inabidi tuwe makini.
Kwa majina naitwa Kula Alfred Kasembo, mimi ni mkazi wa Sengerema na hapa kwa Domo ni sehemu yetu ya kuja kupatia vinywaji. Hili tukio limenisikitisha sana na nimeumia sana kupatikana hili tukio. Moto umeanzia jikoni. Kwa sababu wala sio mara ya kwanza, na kuna kipindi cha nyuma tena ikataka kuungua. Moto ukaanzia jikoni, waliweka mkaa mwingi, kashika mbao, pakaanza kuwaka. Ila tulishukuru waliwahi kuzima, wananchi tuliwahi kumwaga maji wakazima. Sasa kwa leo sasa ndio nimesikitishwa sehemu kubwa sana nyumba imeivyoungua, pameungua pakubwa mno, na kiujumla nampa pole sana.
Kwa majina naitwa Simon Ernest, ni mkazi wa Nyatukala, Kariakoo. Mimi kwa kweli ushauri wangu nilikuwa nautoa kwa watu wanaojenga baadhi ya mahoteli, klabu kama hii hapa. Maana hili tukio nimeshuhudia ndani ya wiki mbili hizi, ni tukio la pili. Tukio la kwanza limetokea Nyatukala pale, na ilitokea moto kidogo ukawa umeshika gesi, gesi ikalipuka, vibanda kwa mbele vikawa vimeungua kidogo na nyumba ingeungua, lakini zimamoto kajitahidi wakawa wamewahi wakadhibiti ule moto wakazima. Lakini chanzo cha moto ni baadhi ya vibanda ambavyo vinakuwa mbele vya kupikia chips, kuchomea chipsi na kitimoto, ndio chanzo cha moto, sio hitilafu ya umeme. Unaona, nadhani hata hapa inawezekana ikapelekea hivyo, maana moto unaonekana umeanzia kwa huku nyuma, sio kwa ndani. Hivyo kwa ushauri wanao Klabu Media, na ushauri wanaojenga vilabu kama hivi hapa, majiko wajaribu kuweka mbali kidogo na club kama pub kama hizi hapa.
Na waambiaje wa mipango miji?
Ndio ushauri wangu kwao. Shukrani sana. Asante.